Kuanzia leo nitaka ujue kuwa Seki sio shemeji yangu tu, bali ni mwanaume wangu. Hivyo basi unatakiwa kukaa mbali na yeye. Na nisisikie umelala chumbani kwake tena. Nikisikia sitakufukuza tu, bali nitakukata hayo masikio yako. Umenielewa?
Sawa madam, nimekuelewa.
Usilie Sara, usilalamike.
Suzi. Suzi.
Abe.
Yule mgeni wangu alikuwa anifanyia massage yuko wapi? Maana alitoka baada ya wewe tu kugonga mara ya pili.
Sasa habari za mgeni wako unaniuliza mimi? Wewe si ndio ulikuwa naye ndani humo? Mgeni wako ametoka, na kwa jinsi anavyoonekana sidhani kama hajachanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa? Kivipi?
Sasa mtu mwenye akili zake timamu unaweza ukatoka na taulo ukaingia nalo mabarabarani? Hivi Dika, ina maana mimi sikuridhishi mpaka unatoka unaenda kuokota machizi? Hivi siku akija kukuua nitasema nini mimi?
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu. Ninaota macho yangu
Hivi Sam, kwa nini umeamua kumleta Maira ndani ya nyumba yangu? Sawa basi, sasa umeamua kunisaliti, lakini why unafanya hivyo kwa mke wa mtu?
Mke wa mtu? Hebu jaribu kupunguza kelele basi. Aliyekwambia yule ni mke wa mtu ni nani? Ha? Alafu ni kweli anaitwa Maira. Wewe umejuaje? Ha? By the way, yule anaitwa Maira aka Mrs. Sam.
Pole sana Sam. Yule ni mke wa mgonjwa wangu Nash. Na sio hivyo tu, ni mwanamke wa rafiki yako Dika. Sasa kama amekudanganya na wewe ukamwamini, unaenda kupotea Sam.
Sijakuelewa. Yaani Maira ni mke wa Dika? Sasa mbona hakuniambia?
Sasa kama yeye hajakwambia, acha mimi nikwambie. Yaani kwa akili yako fupi unaweza ukahisi kama labda unanikomoa, lakini unaenda kujipoteza mwenyewe Sam. Unachotakiwa kujua ni kwamba Dika hana nia nzuri na wewe, na tayari ameshafahamu kama ulikuwa unataka kumuua. Sasa ukikaa ukafikiria vizuri, unadhani atashindwa kumtuma mwanamke wake aje kulaghai ili akuvute karibu akuue vizuri? Sam, hata kama unipendi kwa sasa, lakini wewe bado ni mume wangu na nina uchungu na maisha yako. Kipenzi, nakuomba kuwa makini na Maira. Sio mtu mzuri kama unavyofikiria. Sawa baba?
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu. Ninaota macho yangu yamefungwa.
Unatoka?
Ndio natoka. Vipi?
Nilikuwa nimeshaandaa chakula. Kwa nini usile kabisa?
Sasa kwani nisiende kwanza afu nikaja kula kuliko kula kwenda alafu nakurudi kula. Anyway, nitakula baadaye.
Halafu baby, leo ni birthday yangu. Nilikuwa naomba uniwishi mpenzi wangu.
Birthday. Birthday ni nini?
Namaanisha siku yangu ya kuzaliwa.
Ah, okay. Unazaliwa. Ah. Hapo ndo kiwango cha akili yako kipofikia, eh? Unajua sijawahi kuona mwanamke mpumbavu kama wewe Suzi. Yaani badala ya kukaa na kuwaza maisha yako yalivyokuwa magumu, unawaza birthday. Wenzako Mungu amewanyima maisha, lakini wakamuomba wape akili. Wewe vyote hauna, maisha hauna na akili hauna vile vile. Hivyo umeshakata siku moja na kuwaza siku nitakayokufukuza nyumbani kwangu wewe na mtoto wako na kwenda kuishi wapi? Ushawahi kufikiria hilo?
Kwani Dika, unaanza kunifukuza? Ina maana unipendi tena?
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu. Ninaota macho yangu yamefungwa.
Kaka Sam, mbona unaonekana na mawazo sana? Una shida gani?
Diana kaniambia mambo magumu sana. Yaani kiasi ambacho nashindwa kuelewa nipo kwenye situation gani kwa sasa.
Pole sana. Kiukweli nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnakiongea. Ina maana unataka kuniambia ugomvi na Dika umefika mbali kiasi hiki mpaka mtaka kuuana?
Sio kuuana, ila mimi ndo nataka kumuua yeye. Na usichokijua Mila ni kwamba nimeshatuma watu zaidi ya watatu kufanya hili jaribio, ijapokuwa ilishindikana. Mila,
Abe,
nimeanza kuwa na wasiwasi na Dika. Isije ikawa na yeye pia anaanza kunitafuta mimi ili animalize kimya kimya. Na ndio maana nimeanza kuwa na mashaka na yule binti niliyempata. Kwa sababu Diana ameniambia vitu vingi sana kumhusu. Na moja kati ya vitu alivyoniambia ni kwamba yule mwanamke na Dika ni wapenzi. Nawaza Dika asije akamtumia yule mwanamke kunimaliza mimi.
na unaamini Diana anaweza kuwa mkweli kuhusu hilo?
Yes, of course, kwa sababu kwa siku za usoni Dika na Diana walikuwa ni wapenzi. Kwa hiyo naamini Diana anajua vitu vingi sana kumhusu Dika.
Pole sana kaka. Basi twende ndani, chakula tayari.
Sawa, nakuja.
Unakwenda wapi Seki?
Sara amejisikia vibaya sana, hivyo naenda kumweka sawa kidogo.
Ina maana umfuate Sara uniache mimi hapa? Sara ni muhimu kuliko mimi?
Ndiyo, kwa sababu wewe ni mke wa mtu na nafanya yeye kwa tamaa tu, lakini namkosea sana ndugu yangu.
Ina maana leo ndo unagundua kuwa unamkosea ndugu yako baada ya Sara kuja humu ndani?
Nisikilize Tifa, nimeshakwambia Sara ni wa muhimu kuliko wewe, na yule ndo mke wangu mtarajiwa.
Samehe sana kwa kile ulichokiona. Ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Ina maana ni kweli unatembea na mke wa dokta? Hivi kumbe alichoniambia asubuhi ni kweli na sio uongo eh?
Nilipitiwa tu. Tafadhali, naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Naomba uniambie ukweli. Yule ni mpenzi wako au sio mpenzi wako?
Alikuwa mpenzi wangu, lakini kwa sasa tumeachana. Na ndio maana sasa hivi niko na wewe baby.
Seki,
Naam.
unanipenda?
Ndio, nakupenda sana Sara wangu.
Aya. Kati yangu mimi na yule mke wa dokta nani unampenda zaidi?
Nakupenda wewe Sara. Na wala sihitaji kuwa na yeye tena.
Seki.
Naam.
Basi naomba unipende kweli. Usiniumize tena.
Usijali. Nakupenda sana. Basi naomba uingie ndani uendelee na kazi zako. Kwa sababu mimi natoka tu. Ila nakuletea na zawadi. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Karibu.
Asante. Bila shaka unajua ile taulo ni la nani?
Ndio, ni la Dika.
Sawa kabisa. Inaonekana Dika tayari ameshafanya umafia wake huko, kama kawaida yake ilivyo. Ila tuachane na mambo hayo, sije nikaonekana mbea bure. Nimefuata vitu vya yule dada, ikiwemo simu, pochi pamoja na nguo. Vipo chumbani kwa Dika. Vimefikaje mimi sijui. Ila hayo mengine mtajua na wenyewe.
Sawa.
Oh, Dika, vipi?
Safi, na afadhali tumekutana kwa sababu nakuja sana pale kwako sikuoni.
Mi niko tu, ni venye most of the time sikuangi home. Hadi saizi nilikuwa natoka but baadaye narudi. Kwani rada?
Mbona piga sana simu yako pokei? Wanikimbia utaki kukutana na mimi? Na mbona sikuelewi? Toka nimekufanyia kazi mpaka sasa hivi naona ni kimya tu. Kuna shida gani?
Usikie hakuna hata shida yoyote. Ni vile tu mambo ni most. Alafu I'm so sorry sijakuwa nikishika simu zako. Unapata most of the time ukicall labda ni doze ama niko busy busy ma 1 2 3, you know. Vipi?
Hivi unakumbuka ulinipa nusu ya malipo ya kazi yako na tulikubaliana tutakamilishia baada ya kumaliza kazi. Sasa mbona kimya? Unanikimbia hutaki kunimalizia pesa yangu wakati kazi yako nilifanya kwa uaminifu kabisa. Shida ni nini Maira?
Dika, usijali. Najua kama unanidai. But for now naomba tu univumilie tu kiasi cause siko poa financially. Alafu I promise nikipata hivi pesa nitakuletea. Sitakudhulumu.
Unajua Maira, mimi huwa sipendi ngonjera za Kikenya. Sipendi kabisa mashairi ya Kikenya. Sipendi. Na unakumbuka nilikwambia kazi ya kuua sio kazi nyepesi kama unavyodhani. Sio kazi rahisi kabisa. Na kazi ya kuua inaga deni. Mimi ndo najua ugumu wake. Nilikwambia. Sasa nisikilize. Nakupa masaa 24 tu. Uje unimalizie pesa yangu. Vinginevyo nitabadilisha jina lako, nitabadilisha historia ya maisha yako yote. Nafikiri unijui vizuri wewe.
Sasa kama unahitaji kunijua vizuri Maira, mimi sio kuchezea Maira. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Sasa kama nimeweza kufanya vile, sishindwi kufanya na kwako. Wewe unajua mwili wangu wa nje tu, ndani hujaujua nilivyo. Kama unataka kunijua vizuri, nenda kinyume na nilichokwambia. Saa 24 nataka pesa yangu.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu. Ninaota, macho yangu yamefungwa.
Tifa,
Abe.
You know nimejisikia vibaya sana kuona mkono wako ukimpiga Seki. Unaweza ukaniambia nini kilikuwa kinaendelea?
Nimempiga kwa sababu ya tabia zake mbaya. Najua hata wewe ungemkuta usingependa.
Ha? Tabia gani hizo? Mbona Seki ni mtu mtulivu sana?
Nimwakuta yeye na Sara wanafanya mapenzi hapa sebuleni. Tena pasipo kujali mimi nipo. Ndipo Sara akaamua kukimbia nje. Na Seki akaanza kunipiga. Na kile kibao ulichonikuta nampiga ilikuwa ni mimi tu najaribu kujitetea. Ila alishanipiga hapo kabla.
Sijakusikia vizuri, ulikuwa unafanya mapenzi sebuleni?
Ndiyo baby, lakini sina maana ya kuwa umgombeze wala umfukuze Seki. Hapo kama unataka kumfukuza, mfukuze tu Sara, maana yeye ndio msababishaji wa makosa yote haya.
Yaani Seki anaamua kutukosea adabu namna hii. Kosa la kwanza anakupiga wewe kofi shemeji yake bila sababu ya msingi. Kosa la pili anakuja kufanya mapenzi hapa sebuleni. Ah. Sasa ngoja aje, tena atajua mimi ni nani.
Hapana baby, sina maana ya kuwa umfukuze au umgombeze Seki. Kama unamfukuza mfukuze Sara, sio Seki.
Yaani hichi kitu haiwezekani. Kosa la watu wote then ni mkuu mtu mmoja. Wewe unaona ni sawa Tifa?
Hapana, sio sawa. Lakini Sara ndio mwanzishi wa haya yote. Ndio maana nakwambia umfukuze Sara. Ikiwezekana mfukuze kimya kimya. Tena umbebe kama mnakwenda shopping, ukamtelekeze huko huko mbele kwa mbele. Maana ukimfukuza hapa nyumbani atatia tu huruma ili tumsamehe.
Sawa baby, nimekuelewa. Sawa. Sawa. Njoo mara moja. Sawa.
Abe.
Nenda kajiandae, nataka tutoke. Au upo sawa hiyo?
Ndiyo, niko sawa.
Ah, sawa, sawa.
Ah, si. Umenichelewesha sana shemeji. Yaani mpaka nitaka kuondoka.
Nilikuwa navitafuta shemu. Maana hata nilikuwa sijui ameviweka wapi. Na huyo dada umemwacha wapi?
Shemeji bwana. Usimwite dada. Sema mke mwenzio nimemwacha wapi? Okay, anyway, nimemwacha nyumbani kwake. Na mbona unaonekana mnyonge sana? Ni mtu mwenye mawazo mengi. Yote kwa sababu napenda kukaa ndani kama mfungwa. Hivi unaonaje leo nikikutoa out kidogo, angalau ukasafishe macho?
Yaani wewe una vituko. Unitoe out tena? Sidika atakuua wewe.
Dika. Atajuaje sasa? Au wewe utamwambia?
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Lakini si unajua nina mtoto?
Ya, najua.
Sasa nawezaje kutoka nikiwa na mzigo mgongoni?
Utamwahi kabla hajaamka.
Basi sawa. Ngoja niingie ndani mara moja, alafu nakuja kukupa jibu.
Myra. Hi.
Hi.
Najua utakuwa umeshangaa sana kuniona, lakini wala usiogope. Siko hapa kwa lengo la kukuuliza kwa nini unatembea na mume wangu, lakini nataka kujua kitu kimoja. Ulimpa Dika kazi ya kuua mtu?
Ati kuua? Kumuua nani? Na mbona nipatie mtu kazi ya kuua? Actually, kwa nini nifanye hivyo? Diana, usiniambie vitu mzito hii design. Tuheshimiane.
Mimi nakuheshimu sana Myra, sana, lakini wewe ndo unaivunja hiyo heshima. Labda nikukumbushe kitu. Siku uliokuja nyumbani kwa Dika na ukanikuta, uliniambia nimwambie Dika kwamba aifanye kazi yako au akurudishie kiasi cha pesa uliyompatia. Kwa hiyo kama nikisema hiyo pesa yako imehusika kwenye kumpoteza mgonjwa wangu, nitakuwa nakosea?
Please Diana, usinikumbushe kuhusu mgonjwa wangu. Kwanza, mimi hata sikuwa najua umempeleka kwa Dika. So meaning ulimuiba hosi ukaenda kumficha kwa Dika, si ndio? Alafu unakuja hapa kuniambia ngonjera wakati wewe ndio mhusika mkuu. Sasa kenye nitafanya, kwanza nitaenda kwa hosi yako, nitafute chief medical officer nimdai mgonjwa wangu. Alafu pili, nimuulize kama anaruhusu madaktari wake kuiba wagonjwa na kwenda kuwaficha.
Lakini mimi sikumficha, nilichukua kwa lengo la kwenda kumsaidia tu.
Kumsaidia? Kumsaidia how? Yaani ushindwe kumsaidia hosi penye kuna dawa za kila aina na security 24/7. Uende umsaidie penye umemficha. Sasa nakuhakikishia, nitapeleka malalamiko yangu yote kwa Wizara ya Afya ili nipate mtu wangu.
Myra, mimi ni kuahidi tu kwamba nitahakikisha namtafuta mgonjwa wako mpaka anapatikana. Haina haja ya wewe kwenda sehemu yoyote ile, na sitakuhisi vibaya tena. Samahani.
Kumbe shemeji ni mzuri hivyo. I say, yani bonge la toto. Dika nakufubaza tu jamani.
Wacha basi. Maneno yako asinifanye nikalewa sifa.
Kweli tena nakwambia. Yaani huko tunakoenda kila mtu macho yake atakuwa anakuangalia wewe tu. Na nitaonekana bodaboda leo nimeopoa bonge la toto, yani toto la kishua.
Basi sawa. Naomba tusichelewe. Si unajua nimemwacha mtoto ndani eh? Sitaki kumkuta akiwa analia.
Sawa, sijali. We panda twenzetu. Ila nishikie hivi hapa.
Kwa sasa sitaki kujua unakwenda wapi. Lakini naomba kwanza ushuke urudi ndani. Mbona piga simu zangu pokei?
Simu yangu ipo chaji brother. Ilikuwa ina chaji tangia asubuhi.
Una uhakika?
Ndio, siwezi kudanganya bro.
Na kuruhusu ondoke. Lakini nitakuwa nafikiria adhabu ya kukupa baada ya kujua umefuata nini nyumbani kwangu wakati simu zangu pokei.
Seki, kwani bado umekasirika?
Hapana, niko sawa na wala sina hasira. Vipi, Sara yuko wapi?
Sara, kwani hajakuaga au hujui kinachoendelea?
Hapana, mimi sijui chochote. Kwani kinaendelea nini?
Sara ameondoka na mdogo wako Dr. John ndio kamsindikiza. Kwa hiyo hata kuwepo tena kwenye hii nyumba.
Hebu acha utani bwana. Nakuuliza tena, Sara yuko wapi?
Kama mimi nakutania sawa, mtafute alipo. Ila ninachokuambia ndio kweli. Kwa Sara kaondoka na mdogo wako Dr. John ndio kamsindikiza. Nini usichokielewa hapo?
Dokta, mbona uko peke yako? Na nimesikia mmetoka na Sara. Yuko wapi?
Nimemsindikiza akaendelea na maisha yake.
Ina maana mmemfukuza tena?
Ndio. Kwa sababu mimi ndio niliyemleta kwenye nyumba yangu na mimi ndio nimemuondoa. Kwani kuna ubaya gani? Na sidhani kama hapo kuna discussion.
Nitachanachana sura yako sasa hivi endapo utanidanganya. Nataka uniambie kwa nini unataka kumwacha mtoto peke yake, na ulikuwa unakwenda wapi na kufanya nini?
Kweli tena Dika, mimi nilikuwa siendi kokote. Naomba nisamehe mpenzi wangu, sirudii tena.
Hivi unadhani sasa hivi nikikuua, nikaukatakata vipande vidogo vidogo, nikavitumbukiza chooni, kisha nikafresh, na atakayejua? Sasa mimi wasipendi kurudia swali. Chagua kunijibu kweli au kufa.
Nakujibu. Dika, yule bodaboda aliniambia tabia zako zote, kuwa wewe ni muhuni na pia mnyanyasaji wa wanawake, na pia wewe ni muuaji. Unaweza siku ukaja kuniua kama wengine ulivyowaua. Hivyo akanitaka tutoke mara moja na nimwache mtoto ili akanipoteze mawazo na stress za mateso yako. Naomba unisamehe mpenzi wangu, sirudii tena. Kwa mwenyewe unajua vile ninavyokupenda. Tafadhali Dika, naomba unisamehe.
Mimi simu yangu alikuwa hapokei. Hapa alimuita nani?
Alikuja zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza alikuja akanigongea, akaniambia tabia zako zote. Ila leo alikuja kuchukua nguo za yule binti aliondoka na taulo, na anasema alimtuma aje kuchukua vitu vyake.
Ndo akaniingiza kwenye vishawishi vya kutaka kutoka naye. Ila nisamehe mpenzi wangu, sitorudia tena.
Sawa, ninakusamehe kwa sababu umeniambia ukweli, na nakusamehe kwa sababu mtoto wako bado anakuhitaji. Vinginevyo ungestahili adhabu ya kupotea kama alivyopotea mgonjwa wako. Na nakupa onyo, usije ukathubutu kutoka nje ya geti la nyumba hii wala kutoroka, kwa sababu utakuwa unajitafutia hatari kwenye maisha yako. Umenielewa?
Ndio mpenzi wangu, nimekuelewa. Na pia asante kwa kunisamehe.
Ni ushiki simu zangu. Kwani kuna shida gani?
No, hakuna shida. Ila natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako.
Kitu gani?
Unafahamiana vipi na mke wangu?
Your wife. I think uliniambia una mke na ukanihakikishia after ulinipeleka kulala kwako. Ama unaongelea yule mwenye nilimwona asubuhi ile siku ndo mke wako? So meaning wewe ni mume wa Dr. Diana, si ndio?
Ndio. Na ndio maana nataka kujua mlikutana wapi na unafahamiana vipi na Dr. Diana?
Okay. Kwanza tulikutana hosi cause alikuwa anatibu mtu wangu. Pili tulikutana kwa mwanaume wangu mwingine anaitwa Dika, ambaye pia alikuwa mwanaume wake. So technically tumeshare na yeye Dika na pia wewe tumekushare. Na sio hivyo tu, hata leo tumekutana cause anahusika na story ya mtu wangu kupotea. Na ni lazima afungwe kwa sababu mtu wangu amepotea kwa mikono yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia mgonjwa wako amepotea? Sasa amepotea vipi? Yaani amepotea kwenye mazingira gani hasa?
Hizi maswali wife yako anafaa kujibu akiwa kotini, cause yeye ndo anajua reason ya kumtorosha hosi.
Oh, okay, sawa. I understand na asante sana kwa kufunguka ukweli.
Asante pia kwa kusikiliza ukweli. So utakuwa unashika simu zangu ama hivyo ndo tumeachana?
Hapana, mimi siwezi kukuacha kwa sababu nakupenda, na hata hapa tumesimama kama wapenzi na sio mtu baka.
Kwa nini umeita mbali nyumbani kiasi hiki? Kwani kuna tatizo? Au ndio umekuja kunikabidhi vitu vyangu kabla saa 72 ulizosema?
Sijakuitia hilo Mila, ila kuna issue sensitive sana nataka tuzungumze, na wala haihusiani kabisa na ugomvi wetu, ila inamhusu Dika.
Dika amefanyaje? Au unataka mimi niingie kwenye ugomvi wenu?
Hapana Mila, relax. Sawa. Kitu ambacho nataka kujua kutoka kwako ni kosa gani ambalo Dika alikukosea likakuumiza kuliko mengine yote?
Ndio umetuma kunichunguza, si ndio?
Sina maana ya kukuchunguza Mila. Nataka kujua ili nikwambie kitu.
Dika ana makosa mengi sana, likiwemo kosa la kutushawishi mimi naye kufanya mapenzi ya tatu kwa pamoja, tena kwenye kitanda cha kaka Sam ambaye naye ni mume wako. Lakini hilo kosa halizidi kosa la kunishawishi mimi kutoa mimba yake mpaka ikapelekea mimi kupoteza kizazi na uwezo wa kutokuzaa tena. Ila nishasamehe, nimemwachia Mungu atamhukumu apendavyo.
Pole sana Mila. Mimi najua kwamba wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuwa kwenye mahusiano na Dika kabla yangu mimi. Kwa hiyo naamini kwamba unamfahamu vizuri sana. Hivi unahisi Dika anaweza kuwa na ujasiri wa kumuua mtu?
Dika ukimwangalia kwa muonekano wake wa nje hawezi kufanya hivyo. Lakini nikikumbuka vizuri matukio yake, naamini kuwa anaweza kuua.
Kwa sababu akibadilika Dika anakuwa sio binadamu wa kawaida. Pia ni katili sana. Na hata kaka Samu anavyoweka ligi naye awe makini. Dika sio mtu wa kuchezea na ana roho ngumu sana. Akiamua lake huwa angalii nyuma.
Basi naomba nikwambie kitu Mila. Pale kwa Dika kuna mtu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Tena huyo mtu alikuwa ni mgonjwa ambaye alikuwa hawezi hata kutembea. Na mimi kiukweli nina wasiwasi sana na Dika. Sasa kama utanisaidia tukaweka huu ugomvi wetu pembeni, mimi naomba tufanye kazi.
Tufanye kazi? Ni kazi gani hiyo?
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu.
Karibu.
Asante. Samani, nilikuwa namuulizia Glory, sijui nimemkuta.
Glory? Hapana. Hapa hakuna mtu anaitwa Glory. Utakuwa ulikosea nyumba.
Hapana, sijakosea, ni hapa. Anaishi na mume wake anaitwa Dika.
Oh. Ni kweli Dika anaishi hapa. Lakini hana mke anaitwa Glory. Mke wake kwa sasa ni mimi hapa na naitwa Suzy.
Oh, Suzy. Basi takuwa amemwacha. Maana mwanamke alikuwa mchawi yule kuliko kawaida. Alikuwa tu anamfubaza Dika wa watu. Ila mwenyewe kazuri, napendezana sana na Dika. Na katokenu kazuri. Ila tu nikwambie kitu. Wewe ndio unayemfaa Dika na sio Dunga Embe. Ila natamani uwe rafiki yangu. Vipi? Na mguu mfanya nini?
Huu mguu nilikanyaga vipande vya chupa tu bahati mbaya. Ila karibu ndani. Nimekupenda bure maana umechangamka vipi?
Asante mwaya.
Aya.
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi kaka.
Fresh kabisa. Mbona upo hapa, kuna nini?
Ah, nasubiria abiria mwanangu.
Ah, basi fresh.
Ila mwanangu afadhali nimekuona. Unatafuta sana mzee.
Na nani?
Kuna mshikaji bigibigi hivi amekuja pale kijiweni kwetu. Alikuwa anakutafuta. Alafu anasema anakupigia simu ushike. Lakini nilimuelekeza kwako, sio amekufuata huko huko.
Ah, ndugu yangu huyo lazima atakuwa ni Dika tu. Na hawezi kunitafuta kwa wema hata kidogo. Na wewe mwelekezaje mtaani kwangu mwanangu?
Kuna umefanya nini?
Yaani hapa ndugu yangu nahisi mke wako atakuwa amemwambia kila kitu kinachoendelea. Sasa hapa sitaki kurudi mtaani kwa sababu nikirudi mtaani yule jamaa ninavyomjua lazima ataifanyia kitu kibaya. Ila umezingua kinoma mwanangu.
Babangu sikia, kuwa makini mwanangu. Unajua siku unaweza kupoteza vitendea kazi vya kiume hivi. Kisa ujinga wako wewe. Wewe endelea mwanangu.
Mtoto wako mzuri. Kwa hiyo huyu ndo amezaa na Dika?
Hapana. Dika alinikuta ninaye tayari. Lakini baba wa huyu mtoto alikuwa anaumwa lakini amepotea tu. Sasa sijui daktari wake alikuja kumchukua ama la, yani sijui.
Alipotelea wapi? Hospitali au hapa nyumbani?
Alipotelea nyumbani, tena hapa hapa. Cha ajabu tulivyoamka asubuhi tulikuta milango yote iko wazi. Geti likiwa limefungwa vile vile kwa ndani. Sasa tukabaki tunajiuliza, aliruka ukuta ama vipi? Ila kwa hali aliyokuwa nayo, sidhani kama angeweza kuruka ukuta, maana hata kusimama tu alikuwa hawezi.
Kwa hiyo Dika naye anasemaje?
Huyo Dika ndo hajui chochote. Maana hata huyo mgonjwa hakuwa na mazoea naye. Hivyo aliletwa hapa kwa ajili ya matibabu tu.
Sawa mami. Basi naomba niwahi, ila nimefurahi kukuona na kukufahamu pia. Utaniachia namba yako ili tuwasiliane zaidi. Pia kesho naweza nikaja tena kujua unaendeleaje na mguu wako. Sawa.
Basi sawa, nilikuwa naenda kuandalia chakula kipenzi, eh?
Kuwa na amani tu kipenzi. Kwa kuwa ushakuwa rafiki yangu, nitakula sana tu.
Sawa, na akija Dika nimwambie alikuja nani?
Hapana, haina haja. Ila nitakuja siku nyingine nitafanyia surprise. Najua atafurahi tu.
Oh. Sawa, karibu sana.
Najua unanidai. Na leo asubuhi ulitoka na hasira sana, but please tuliza akili unisikilize.
Unajua mimi najua umenitia hela hapa. Kama nakudai mimi najua umenitia pesa yangu, nipe niondoke zangu. Alafu ananitia maneno. Nikusikize nini sasa Maira?
Ni sawa Dika, but I hope unajua mambo ikiharibika hata hizo do zenyewe utaona utamu yake. So ni vizuri ujue venye utajilinda mapema.
Kivipi kajilinda? Na unamaanisha nini?
Leo asubuhi after tuliachana, Dr. Diana alikuja akanifuata. Na alikuwa anauliza nilikupatia kazi ya kuua nani? Kwa alisikia ukisema kazi ya kuua ni ngumu na unanidai pesa nusu. Na kulingana na maelezo yake, it's very clear ako sure mgonjwa ameuawa. Na hiyo ndo kazi nilikupatia. Na kukukumbusha tu, before nikupe kazi ya kuua Nash, nilikuwa nimempatia yeye hiyo kazi akakataa. Na ndio reason ya yeye kumtorosha hosi. Na for now ako 100% sure anaamini Nash ameuawa na ni sisi ndio tuko involved.
Na alivyokuja alikuwa na nani?
Alikuwa peke yake. Na nikuulize Dika, after uliua Nash, mwili yake ulipeleka wapi?
Wewe usitaki kunipeleleza mimi. Mbona unaongea kama vile unanipeleleza? Mimi sipelelezeki ujue. Usinipeleleze Maira.
Usikii mimi sina maana mbaya hiyo design. Nataka tu kujua kama ulificha evidence ama.
Baada ya kuwa mwili mimi niliuzika. Lakini hata sikwambii niliufikia wapi. Kwa sababu mimi siamini mtu yoyote kwenye maisha yangu. Mimi nafanya kazi kwa akili timamu sana. Sifanyi kazi kitoto mimi. Natuza akili yangu ndo nafanya kazi. Hivyo siwezi kuacha ushahidi popote pale. Niko very careful. Ila tuachane na hayo kwa sababu kwa sasa hivi hana tija tena. Nilikupa masaa 24 kunipa pesa yangu. Na masaa nayoyoma tu. Sasa nisikilize. Mimi sitaki mtu acheze na pesa yangu. Na asubuhi nilikwambia ukipitisha masaa nitakufanya kama nilichomfanya mume wako. Na nakwambia tena, sitokuonea huruma. Nataka pesa yangu mimi. Kwangu mimi cha kwanza ni pesa, afu mambo mengine ndio nafuata.
Yeye ni huyu hata ajali hatari iko mbele yake. Akili yake inafikiria tu do. Sijui ako na roho ya aina gani.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, Donda lako moyoni litapona mapema. Sarara, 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 sarara. Egizambi minogime. Sarara bikandaga sara. Sarara musimbala sara. Omutima na ngai sara. Omutima na biko sara.
Kuna kitu hakiko sawa kwa Dika, ila kama huna dimbili huwezi kugundua. Ndio maana hata Suzi hajui kinachoendelea.
Kwa nini? Kuna kitu gani yani? Ni nini unachomaanisha?
Suzi anasema mgonjwa wake amepotea usiku kwenye mazingira ya kutatanisha, na inaonekana daktari ndo amemchukua, ambaye ni wewe, lakini hana uhakika kulingana na mazingira alivyokuwa.
Ni lazima wahisi kwamba ni mimi ndo nilienda kumchukua kwa sababu alishawahi kuniambia.
Ila kuna kitu kikubwa sana nimekigundua ambacho kinaweza kuleta picha nzima kumweka Dika mtukati.
Kitu gani? Yaani hicho sasa ndo nataka kukisikia.
Anasema mgonjwa wake huwezi hata kusimama, hivyo asingeweza kuondoka mwenyewe. Lakini walipoamka asubuhi kuta milango yote iko wazi. Cha ajabu geti kubwa lilikuwa limefungwa kwa ndani, na hakuna sehemu ambayo inaonyesha dalili za mtu kuruka ukuta. Ina maana mgonjwa amepotea ndani ya fensi. Sasa hapo kuna maswali mawili ya kujiuliza.
Ni maswali gani hayo?
Swali la kwanza, kama mgonjwa amepotea ndani ya fensi, amepoteaje poteaje? Na swali la pili, huyo mtu alikuja kumtorosha aliingiaje ndani ikiwa milango yote ilikuwa imefungwa kabla ya kulala? Na nani alimfungulia mlango ikiwa mgonjwa hawezi hata kusimama? Ina maana kuna mtu anahusika ndani. Na huyo mtu ni nani?
I say, Mila, una akili sana. Yaani ujue mia yote sikuwa nimeyafikiria. Hapa kinachoonekana ni kwamba kuna tukio litakuwa limetokea la kumpoteza mgonjwa wangu. Kwa hiyo watakuwa wamemuua. Na kama wamemuua, basi itakuwa wamemzika pale pale ndani ya fensi. Au?
Inaweza ikawa ndani ya fensi au nje ya fensi. Ila aliyofanya tukio alirudi tena ndani, na ndio maana geti lilikuwa limefungwa kwa ndani.
Nakuelewa sana Mila. Lakini mimi nadhani hapa bado kuna kitu hakijakamilika vizuri. Kuna namna Suzi inabidi atusaidie zaidi ili kusudi tuweze kukamilisha upelelezi na ukweli wote ujulikane. Kwa hiyo kama hutojali, naomba kesho urudi tena kwa Suzi.
Ni kitu gani?
Suzi! Suzi! Mbona kuna harufu ya perfume ambayo mimi sifahamu vizuri? Nani alikuja?
Mbona hajaja mtu yoyote?
Afu mbona unapenda sana shari wewe? Kwa unapenda sana maugomvi? Kitu kidogo kujibu ukweli unashindwa. Nisikilize wewe. Wewe unataka nikupe kilema sio? Naona maumivu ya mguu hajakutosha. Unataka nikutie kilema cha maisha sasa. Nisikilize Suzi. Nilikwambia huwa sipendi kuuliza swali mara mbili. Sasa nakuuliza mara ya mwisho na sitokuuliza tena. Ni nani alikuja humu ndani? Na hii harufu ya perfume ni ya nani?
Ni mgeni wa mke wako Glory. Alikuja akamuulizia, nikamwambia simjui, ila kwa kunihakikishia zaidi alinitajia jina lako.
Sasa mgeni wa Glory anakujaje hapa kumuulizia Glory? Yaani mtu anakuja kumuulizia Glory hapa, kwani Glory anaishi hapa? Halafu toka nimehamia hapa ndani sijawahi kuishi na Glory mimi. Na hakuna mtu yeyote ambaye anamjua Glory hapa fana napoishi mimi sasa hivi. Sasa ni nani huyu sasa? Huyu yukoje yukoje? Na alikutajia jina lake au alikuachia namba ya simu?
Hapana, hakunitajia jina lake, ila ni mdada mweupe hivi, mwembamba kiasi, na pia alichukua namba zangu, alisema kwamba atanipigia, lakini amesema kwamba anaweza akaja kuniona hata kesho.
Dr. Diana Moke ya Sam, eh? Chepuko wa Dika. Piskal fulani hivi ya mtaa. Na kuona umejaa mwenyewe. Leo bwana, katika pita pita zangu nikakutana na faili lako moja hilo ambalo nakuhakikishia nitalisimamia na kuhakikisha haki inatendeka.
Faili gani?
Mara nyingi sana umekuwa ukijifanya wewe ni mtoto wa mjini, kumbe ni mshamba tu, bogus, tena mjinga wa mwisho. Unajua mimi nilivyokuwa nikikuona ukikonda, nilikuwa unajua unakonda labda pengine kwa sababu ya ndoa yako, kumbe una msala unaokuzunguka eh? Acha nikwambie, unakaribia kuukanyaga mlango wa jela na huchomoki. Yaani hata ufungwe maisha jela, mimi sije kukuona. Cha zaidi tu nitakuwa ni kila maisha na wanawake zangu akina Maira. Ni mwendo wa furaha tu.
Kaka, mbona unamwongelea mkeo maneno makali sana? Kwani kafanya nini tena?
Wewe acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Wewe unajua huyu kafanya nini? Eh? Hapo unapomuona huyu ana makosa haya mawili ambayo kimsingi hachomoki, hatoboi. Wewe uchomoki wewe, yaani utoboi wewe. Kosa lake la kwanza, amemtorosha mgonjwa wa hospitali ambapo sio kiongozi wake tu bali hata daktari wake mkuu hafahamu chochote. Na kimsingi hiyo ni kinyume na sheria ya Wizara ya Afya na nchi kiujumla. Kosa lake la pili, huyo mgonjwa aliyemtorosha amepotea kwenye mikono yake. Haijulikani ameuawa, amekufa mwenyewe, amechomwa moto au amepotea, haijulikani huyu. Alafu kibaya zaidi sasa, huyu mke wangu wewe sio daktari halali. Wewe ni daktari feki unayetumia vyeti vya kufoji. Ambayo kimsingi hili ni kosa, tena kosa la kuhujumu uchumi. Na hata baba yako awe waziri hutoboi. Haya, unatokea wapi hapo?
Samahani dada, mimi nilikuwa na uhitaji wa kazi, nilikuwa naomba unisaidie.
Kazi? Kazi gani?
Yoyote ile, hata ya kuhudumia hapa baa au ya kufanya usafi tu kwenye mazingira.
Sara, Sara, Sara,
Mbona mnyonge mnyonge hivi? Utaweza kweli?
Ndiyo, nitaweza.
Haya, kaa pale nje msubiri bosi akija uongee naye. Asante. Haya.
Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara.
Sikiliza kaka, usimfanyie hivyo wifi. Maneno yako ni makali sana na anachoma. Kwa sasa wifi ana wakati mgumu sana. Hebu mtulize hata kidogo tu.
Unasemaje? Nimtulize? Nimtulizeje? Hivi wakati yeye anafanya usaliti wake na Dika, alinituliza? Eh? Nisikilize Mila, hata mimi pia nina moyo na ninaumizwa. Alafu mimi nilikuwa najaribu tu kumshauri kwa sababu nilishawahi kumwambia aachane na huyo mgonjwa wake na hakutaka kunisikia. Kwa hiyo acha yamkute.
Hapana kaka, yule mgonjwa amepotezwa na Dika, iwe kwa kumua au kivyovyote vile. Dika ndo ambaye amemchukua na sio wifi. Hata hapo unaponiona nimetoka nyumbani kwa Dika kumsaidia wifi upelelezi, ili Dika akamatwe kwa ushahidi na afungwe, kesi isimwangukie wifi.
Unasemaje wewe? Eh? Yaani wewe ndo umemsaidia? Eh?
Ndiyo kaka, lakini kwa makubaliano.
Wewe. Hivi kwa nini unakuwa mpumbavu kiasi hicho? Eh? Unawezaje kuingia kwenye matatizo mwenyewe? Kwa nini unaenda kumsaidia mtu ambaye ye hakusaidii kwa chochote zaidi ya kila siku wewe ndo unashiriki kwenye mambo yake, lakini mtu mwenyewe hana fadhila na wewe? Eh? Nisikilize. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kama kweli mimi ni kaka yako na tumezaliwa tumbo moja, na kuomba kuanzia sasa hivi mwache Diana ashiriki kwenye mambo yake mwenyewe na usijiingize. Na ukikaidi, mimi sio kaka yako. Nimemaliza.
Nataka kujua kitu kimoja. Huyo mgeni alivyokuja mpaka unaingia naye sebuleni, mlikuwa mnazungumza juu ya nini hasa? Kuna chochote alikuwa anakuuliza?
Hakuniuliza vitu vingi zaidi ya kuniuliza kuhusu baba wa mtoto. Na hii ni kwa sababu alijua mtoto nimezaa na wewe. Hivyo nikamjibu kama ilivyo kawaida.
Hapo ndo napataka hapo kwa baba mtoto. Baada ya kuuliza kuhusu baba mtoto wako ulimjibu nini?
Nilimwambia baba mtoto alikuwa anaumwa lakini amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Akaniuliza kivipi? Nikamjibu kwamba hiyo siku asubuhi tulivyoamka tulikuta milango yote iko wazi, ila geti lilikuwa limefungwa. Hivyo tu. Kwa hiyo ndo maana nikamaanisha kwamba amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Ni hivyo tu, hakuuliza vitu vingi.
Yaani wewe mfala kweli wewe. Pumbavu kabisa wewe. Mtu mjui anakuja alafu unaanza kumweleza ukweli wao kuhusu baba mtoto wako. Wewe vipi? Ina maana hujui kama mtoto wako alichukuliwa na Dr. Diana hapa? Hujui wewe?
Sasa Dika, kama mgonjwa alichukuliwa na Dr. Diana, ni nani alomfungulia geti Dr. Diana? Ikiwa mgonjwa mwenyewe alikuwa hawezi hata kujisogeza.
Kwa hiyo, kwa mantiki ya swali lako, unataka kuhisi nini hivi labda? Au unataka kusema kitu gani?
Hapana, sisi chochote. Ila naomba nikushauri kitu.
Unishauri nini na kusikiliza?
Iwe mgonjwa ametoroka mwenyewe au alitoroshwa na Dr. Diana, kivyovyote vile, ili swala limekaa kisheria sana. Ilibidi twende tukaripoti polisi. Wao ndo wangejua wakifanyaje. Lakini bado hatujachelewa. Tunaweza kwenda hata leo. Na la kama umechoka, unaweza ukaniagiza mimi tu naenda.
Hebu nisikize kwa makini Suzi. Unajua hapa mimi niamua kukaa na mgonjwa tu kufanya favor.
Lakini kinyume cha sheria. Ila tumekaa naye tu kwa sababu angalau ya kulinda usalama wake. Tena baada ya kuombwa sana na Dr. Diana. Pengine nisingekubali mimi, ila kwa heshima tu. Ila sheria iruhusu kukaa na mgonjwa ndani ambaye amemtoa hospitali. Sasa toke hapa sasa hivi tuelekee polisi kutoa taarifa. Sasa tunajiingiza kwenye mkenge bila kutegemea. Tena utafutia matatizo. Tatizo mimi, matatizo na nyinyi pia. Hebu naomba kidogo nikuulize swali Suzi. Wewe unanipenda mimi na upo tayari nikuoe?
Ndio, nakupenda sana Dika. Tena natamani unioe hata leo.
Basi kama unanipenda na unataka nikuoe, naomba kuanzia leo nisione mdomo wako unanyanyuka kuzungumzia swala la kupotea kwa mgonjwa wako. Vinginevyo nitaahirisha, sitokuoa. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Sitorudia tena.
Basi nenda kajiandae, kajiweka vizuri. Nataka leo nipe raha ambazo hujawahi kumpa mwanaume mwingine yoyote yule kwenye maisha yako.
Sara, Sara, Sara.
Bosi amekuambia?
Amekataa. Amesema hana uhitaji wa mtu kwa sasa, kwa sababu baa yake bado haijawa kubwa. Nyinyi mliopo ndo mnatosha.
Hivi ulisema unaishi wapi?
Mimi sina pa kuishi. Hata sehemu ambayo nilikuwa naishi nimefukuzwa leo. Kwa hiyo hapa nilipo sina pa kulala wala sehemu ya kula. Kwa hiyo kama unaweza kunisaidia, naomba unisaidie tu dada yangu.
Mimi mwenyewe nakaa hapa kazini, bado sijapanga chumba, hivyo sijui nitakusaidiaje.
Basi hata kama kuna sehemu unapafahamu watu wanakesha kesha, naomba unielekeze niende huko huko. Maana usiku ukiingia mimi naogopa.
Basi itabidi ukae hapa mpaka muda wa kufunga, hivyo tutaongozana wawili. Kuna sehemu nitakupeleka, utakaa kwa muda, alafu nitajua cha kufanya.
Sawa dada, nitashukuru.
Haya, sawa.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake.
Dokta,
Naam.
unajua wewe ni mdogo wangu. Haijalishi umenipita kielimu wala kipato, lakini kuna mambo unanikosea sana, na ninahitaji nikwambie ili angalau ujirekebishe.
Nakusikiza Seki.
Jambo la kwanza ni kumfukuza Sara hapa nyumbani, tena bila kosa lolote na wala hukunishirikisha, wakati unajua fika mimi ndio nashinda naye hapa, kila kitu nafanya naye hapa nyumbani. Kwa nini umefanya hivyo?
Seki, hivi unachokizungumza unakisikia? Seki, mimi kumfukuza Sara kwenye nyumba yangu nimefanya makosa? Mtu amenikosea, nimemfukuza, nimefanya makosa? Listen to me Seki. Hata wewe pia umekosea na ilipaswa na wewe nikufukuze, lakini kwa kuwa shemeji yako kakutetea ndio maana mpaka sasa hivi wewe upo hapa.
Sasa mimi nakosa gani hapo?
Seki, can you zip your mouth please? Yaani taarifa zako zote zipo hapa. Nafanya tu hivi. Taarifa zako zote nazijua. Wewe ndio kunikosea adabu. Eh? Yeye unatoka chumbani unakuja kufanya mapenzi hapa kwenye masofa. Kweli? Na huyo mpuuzi wako Sara. Alafu mke wangu anakukanya unampiga makofi. Seki.
Lakini una uhakika gani mdogo wangu? Kwa nini hukunisubiri ili uniulize?
kama ni kweli au la. Ina maana chochote anakachokuambia mke wako unakiamini bila kukifanyia uchunguzi?
Seki. Yaani ni kuamini wewe, niache kuamini mke wangu? Hii inaingia akilini? Nisikilize Seki. Kama unaona huyo Sara ni muhimu sana kwenye maisha yako, toka nje, kamtafute, mtange tange naye. Kamtafute huyo mjinga mwenzako.
John, mimi mjinga
Yes, of course you are.
kweli? Nashukuru.
Bila shaka leo utarudi kule kwa Dika ukaimalizia kazi uliyoianza, si ndio?
Hapana, siwezi. And I'm sorry, ila naomba tuende tulipoishia kuhusu vyeti vyangu.
Mila, mbona sikuelewi tena? Ni nini kimekubadilisha ghafla hivyo?
Nielewe ninachokwambia. Nimesema kazi yako siitaki. Na naomba tuvunje haya makubaliano. Ila ninachotaka kwa sasa ni kuhusu vyeti vyangu na sio kingine.
Sawa. Kakako ameamka mapema sana. Vipi? Mmeonana?
Ndiyo, yupo huko nje.
Sam, tangu nimekufahamu sijawahi kukuona hata siku moja unavuta upumbavu wala kile chochote kile. Kwa nini leo?
Nilitaka nikuulize, unaniuliza hivyo kama nani? But sorry, nimekumbuka. Kumbe ni mke wangu. Kwa bahati mbaya sana huifahamu filosofi ya dunia. Iko hivi: chochote kinaweza kubadilika kuwa chochote endapo mbadilishaji ataamua kukibadilisha. Na ndio maana hata wewe umenibadilisha mimi na kunifanya kuwa katili, wakati zamani sikuwa hivyo. But anyway, una shida gani?
Inavyoonekana ni kama Mila amekuambia kuhusu kazi niliyompatia, na isivyokuwa bahati hujaonyesha ushirikiano wowote ule. Zaidi sana utakuwa umemkataza, si ndio? Na ndio maana amekiuka makubaliano tuliyokubaliana.
Hujakosea. Na sio kumkataza tu, bali nimemnyima asishiriki chochote kinachokuhusu wewe. Alafu kwani ni dhambi kaka kumkataza mdogo wake asiingie kwenye matatizo?
Lakini hawezi kuingia kwenye matatizo.
Ila
Sam, naomba mruhusu Mila afanye kile ambacho mimi nimemwambia nisaidie, ili na mimi niwe salama. Ha?
wewe Diana, nilikwambia kinyume cha upendo ni chuki, na wakati mwingine inabidi umvunjie mtu heshima ili ajue kuwa ulikuwa unamheshimu. Alafu nishakwambia unatakiwa kujifunza falsafa za dunia, na kama ukijifunza utagundua kuwa kila kitu kina kinyume chake. Maji na moto, usiku na mchana, Giza na mwanga, tajiri na maskini. Hivi ulishawahi kuwaza kwa nini kuna Mungu na shetani?
Dika. Dika.
Vipi?
Samahani kama nitakuuzi. Naomba unisaidie kitu.
Nikusaidie nini Suzi? Ongea haraka haraka basi mimi nipumzike kidogo.
Tashida sana kutupa takataka. Na nasikia watu wa afya wanakamata sana. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie kuchimba shimo la takataka hapo nje.
Shimo la taka, yani uchimbe shimo la taka hapa nyumbani? We mjinga nini wewe? Yaani unawezaje kuchimba shimo la taka kwenye nyumba ambayo naishi mimi? Inawezekana vipi hivyo? Usithubutu.
Sasa takataka mimi nitatupa wapi Dika? Na mbona umekuwa mkali kuhusu kuchimba shimo la taka hapo nje? Kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo, lakini mimi sipendi kuchimba shimo, kuchimba mashimo kwenye nyumba ambayo mimi naishi. Kwa sababu kama najitia nuksi na mikosi tu. Alafu una shida gani? Kama takataka zimezidi, jaza kwenye viroba. Mimi nitaita watu, nitawapa pesa, watapeleka dampo. Kwa lazima uchimbe mashimo? Mimi sitaki. Umenielewa?
I think tushamalizana Dika. Au kuna anything else?
Hakuna. Hapa sasa mimi sina shida yote na wewe. Kwa sababu ushanimalizia mzigo wangu, wala hakuna chochote mimi na wewe tena. Sina shida na wewe. Umenielewa eh? Kwa hiyo nimefurahi. Ila right kama ungenizungusha mzigo wangu, Maira, ningekuwashia moto ambao sijawahi kuwashia popote, kwa sababu mimi wasiruhumiwi kwenye kazi za hatari. Ndio maisha yangu yalivyo. Lakini hapa sina shida na wewe.
Okay. Though nadai nikupe warning. Kaa mbali na Dr. Diana. Saizi ashaanza kuhisi mchezo ulicheza. Na pali yako ni evidence tu ndo anatafuta.
No, usijali. Usijali kuhusu chochote, wala usijali kuhusu mtu yoyote yule. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kucheza mchezo ukaharibika. Michezo yangu yote ninayocheza inakwenda perfect, vile ambavyo mimi nataka. Kete zangu wanapangilia vizuri kwenye draft langu. Umenielewa vizuri eh?
Okay. Oh, and another thing. In case ukuje kushtukiwa, usijaribu kunitaja. Mimi nishakulipa pesa zako, tumemalizana. Mambo ingine mimi hapo siko. Bye.
Okay. Wewe. Kwa nini ulikuwa unanichungulia?
Hapana Dika. Mbona sijafanya hivyo?
Sikiza Suzi. Mimi sitaniani na wewe.
Napokuuliza kitu na maanisha nitakiwa nijibu. Nakuuliza tena, kwa nini ulikuwa unanichungulia?
Sasa kwa nini nikuchungulie Dika? Na ili iweje? Nimeshakwambia sijafanya hivyo.
Sikiliza. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Umenichungulia haujanichungulia? Na usiponiambia nitakuua.
Nimekuchungulia ndio, lakini sijasikia chochote.
Nimekwambia nitakuua. Sasa kwa nini unaniambia hujasikia chochote? Ina maana ulikuwa unanisikiliza, sio? Niambia umesikia nini?
Hapana, sijasikia chochote, ila nilitaka tu kujua kama ni mpenzi wako au la. Dika baby, ni wivu tu, lakini sijasikia chochote. Samahani mpenzi wangu.
Nisikilize. Kwenye maisha yangu mimi sipendi kufuatiliwa. Unaelewa vizuri? Huwa sipendi kufuatiliwa. Na ukirudia siku nyingine usije ukanilaumu.
Diana, natamani kukushauri kitu ambacho nimesahau kukushauri hapo nje. Huo msala ulionao ni mkubwa sana. Hivi ni kwa nini usiende kujisalimisha mwenyewe polisi kuliko wao wenyewe kuja kukutafuta? Kwa sababu itakuwa ni fedheha kubwa sana kwako na kwa familia endapo polisi watakuja na kukuchukua hapa nyumbani. Umeuonaje ushauri wangu?
Kaka, ni kweli umpendi, lakini punguza kidogo tu, unamfanya ajisikie vibaya.
Mila, binadamu tumeumbwa kuwa wema siku zote, ila tunabadilishwa na binadamu wenzetu. Leo nataka nikufundishe jambo moja. Kwenye ulimwengu huu, ogopa sana kuumiza moyo wa mtu unaodunda kwa ajili yako, kwa sababu siku ukinyamaza itakuwa ni hatari kwenye maisha yako. Mimi moyo wangu umeshanyamaza tayari, na hapa unatafuta tu silaha za kumwangamiza Diana.
Unavyolia ni kama vile unamruhusu shetani ambaye alikuingiza kwenye matatizo kuwa na furaha zaidi. Mimi nakushauri tu pambana. Kila janga lina njia yake ya kutokea.
Hivi unadhani kwamba mimi nawezaje kupambana mwenyewe wakati wewe umejiweka mbali kabisa Mila? Kweli
Mimi sijakaa mbali, ila nadhani unajua sababu ni nini.
Ila nikushauri tu kitu, na kama utafata naamini utashinda.
Ushauri gani huo?
Dada Tila, huyu binti anaitwa SARA, ni rafiki yangu, ana changamoto kidogo, naomba umsaidie.
Changamoto gani?
Huyu ni mgeni hapa mjini, hana sehemu pa kukaa, na mimi unajua mazingira yangu, hivyo nilikuwa namwombea hifadhi akae angalau kwa siku chache. Nitakapopata chumba nitakuja kumchukua.
Ila wewe bwana, mbona unapenda kumwamini kila mtu? Hasa ukipata rafiki mpya tu lazima umsaidie. Ndugu yangu, kuna wengine hawasaidiki. Ila shauri yako.
Hapana dada, huyu binti hana shida yoyote kabisa. Kwa hizi siku chache atakazokaa hapa, hakika utafurahi kuwa naye.
Sawa. SARA, karibu.
Asante.
We King'ang'a, umekuja tena?
Nisikilize Suzi. Sijaja hapa kishari kama ambavyo umezoea mara zote. Najua kabisa kwamba wewe ndo mke wa Dika kwa sasa na hamna mtu yoyote yule wa kukuingilia. Lakini nataka kuzungumza na wewe jambo moja. Vipi? Dika yupo?
Dika ametoka, ila nadhani hajaenda mbali sana.
Sawa. Nataka kuzungumza na wewe jambo sensitive sana. Lakini sitaki mtu yoyote ajue na wala asikie. So sijui tukae kwa wapi?
Ni jambo gani hilo?
Suzi mdogo wangu, hapa mjini utapitwa na mambo mengi sana. Shauri yako. Nimeshakwambia kwamba wewe ndo Mrs. Dika, kwa hiyo unatakiwa kuchangamka. Sawa? Nimesema nataka kuzungumza na wewe na hakuna mtu yoyote ambaye nataka asikie. Kwa hiyo tutafute sehemu ambayo ina utulivu tuzungumze.
Basi sawa, tuingie chumba cha wageni, nadhani kutakuwa na usalama zaidi.
Sawa.
Brother, nisamehe bwana. Mimi najua ulikuwa unanitafuta sana sana, ndio hivyo. Nilikuwa mwenyewe kwenye harakati za kukutafuta. Mimi naomba tu nisamehe ndugu yako Dika. Nimeteleza, sirudi tena kia Mungu.
Wewe ulifikiri mimi nakimbiwa eh? Mtoto ambaye anaharibu kwangu lazima alipie. Mimi wasikimbii wewe. Mimi naitwa Dika Montana. Ulizia maeneo yote wananifahamu. Mimi sikimbiwi na watu wadogo kama nyinyi. Sasa nisikilize. Kuanzia muda huu tunavyoongea, tambua maisha yako na kifo chako vipo kwenye mikono yangu. Mimi ndo nimeshikilia hati ya kifo chako wewe. Kufa ama kuishi, mimi ndo naamua sasa hivi. Unachotakiwa kufanya ni kufuata mwongozo wangu tu. Twende na upahitaji. Na ukienda kinyume, hii ni halali yako. Sitokuonea huruma. Washa pikipiki tuondoke.
Kwanza kabisa naomba usiniogope na wala usinihofie kwa chochote kile.
Ukiwa wa kweli, ili jambo litakuwa jepesi sana. Na nikuhakikishie tu kwamba una 90% za kuishi vizuri wewe pamoja na mtoto wako. Kwa sababu Nash ameacha kiasi kikubwa sana cha pesa benki. Na Dika ana pesa pia. Kwa hiyo ukituliza vizuri akili yako, utaona kabisa una nafasi kubwa ya kuishi vizuri kuliko unavyoishi sasa. Lakini kwa sharti hili, usinifiche chochote.
Unataka nikwambie nini labda?
Ninachotaka kujua ni kwamba siku ambayo mgonjwa wangu amepotea humu ndani, funguo za getini zililala wapi?
Funguo za getini nilikuwa nazo mimi. Maana mimi ndo nilikuwa wa mwisho kufunga geti.
Safi. Sasa kama funguo za geti ulikuwa nazo wewe, inawezekana vipi mgonjwa akapotea yani kimiujiza miujiza tu humu humu ndani? Wewe ile hujajiuliza?
Dokta, natamani sana nikwambie ukweli usioujua. Ila usimwambie mtu yoyote mpaka nitakapokuruhusu mimi. Hii ni kwa sababu nalinda usalama wangu nikiwa hapa kwa Dika.
Usijali. Unaweza kuniambia chochote kile, na mimi nakuahidi kwamba sitamwambia yoyote. Niamini.
Dika ndiye aliyemuua baba wa mtoto wangu Nash. Nashi.
Basi.
Dika ni mkatili sana. Dika sio binadamu wa kawaida, dokta. Nilimshuhudia kwa macho yangu kipindi anamfanyia huo ukatili Nash. Muda huo yeye alijua mimi nimelala.
Pole sana Suzy.
Asante. Najua sikutakiwa kukwambia haya yote.
Usiwe na wasiwasi. Sawa. Mimi ni mtu salama sana kwako. Kitu pekee ambacho kinatakiwa hapa, itabidi tupige simu polisi ili waje kufukua huo mwili.
Sara, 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 Gizambi minogime Sarara bikandaga Sara Sarara musimbala Sara Omutima na ngai Sara Omutima na biko Sara. Usilie Sara, usilalami.